Au mtihani tena. Kwa hiyo Dishoni, yule mzee anatamani vitoto, kwa hiyo ashatongoza tena na hapa. Shemeji naye anang'aa, lazima yule mzee adate. Sawa, haina noma, utajuana wao. Ngoja mimi nifanye kazi yangu basi.
Odi.
Karibu. Karibu kaka.
Dada, habari hapa nyumbani? Nipe habari sasa hapa nyumbani.
Nzuri kakaangu. Tena umefanya vizuri kuja. Yaani nilikuwa na shauku na wewe. Nimepata mapya kwa kweli, moyo wangu umefurahi kweli.
Ni sawa. Nimeona nipite hapa ili nikusalimie, maana siku mbili tatu zimepita hapo sijakuona. Vipi, umesema kwamba una furaha, hebu niambie. Ni furaha gani ulionayo? Nipe hiyo taarifa basi.
Yaani kakaangu, tuachane na yaliyopita. Nilikuwa nimefuata maji kwa kukutana na wifi yangu. Niliyokutukana juzi hiyo kuhusu mgogoro wao. Kumbe ana ujauzito. Hebu naomba urudishe moyo kakaangu. Tuachane kabisa na yaliyopita. Ujauzito wote ule tu.
Hebu ngoja kwanza nicheki. Dada, sasa hivi mbona umekuwa rahisi hivyo? Yaani umekuwa mrahisi kabisa. Hebu umesahau bibi alivyokuambia jana? Yule bibi alikuja hapa akakupokea na bado ukaja ukaniambia. Sasa nashangaa sasa hivi yaani unanengeneka tu. Wewe. Mimi leo nikuta kwanza nikikusimulia hapa wewe mwenyewe ukaogopa. Huko nyoka amenikimbiza. Sawa. Jana nikapewa taarifa ya kwamba wanakuja kuniua, yule bibi ameniagizia watu ili waniue. Lakini sasa hivi unaniambia eti nikaelewe mimba. Ah. Dada, mbona kirahisi hivyo?
Wewe kaka, unasema kukuua. Mpaka imefikia sehemu tena na kutumia watu wakuja kukuua. Kisa nini? Binti tu. Inabidi tukae tuyajenge tena. Kama tena ndio imefikia huko. Ni kazi.
Dada, mimi nimekwambia. Yule binti mimi nimekutana naye nikamwambia kabisa. Sawa. Mimi kama ni mimba nitaihudumia tu, lakini katika muda kama huu ambao ninatishiwa mpaka kuuawa, sawa? Siwezi. Nimeamua kwanza nivunje kwanza haya mahusiano mpaka wakati mwingine, sawa? Lakini muda huu hamna. Nimegaira ise.
Kwa kweli kakaangu na mimi nimeshangaa sana. Sasa mtu ana ujauzito utafanyaje? Au urudishe tu moyo, wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa, hata kama sawa. Hiyo mimba ipo ipo tu, sawa? Na ataendelea kuwa nayo endapo akifika kwamba kujifungua, mimi nitamhudumia tu, sawa? Na nitamhudumia vizuri tu. Lakini sasa hivi hamna kabisa, nimegairi. Yaani nimeahirisha kabisa.
Yaani hata nashindwa hata kwa kweli nikwambie.
Usiku na mchana, wewe ndiye nuru yangu, kiangazi na masika, mimi nawe mpaka kiama. Natamani
Sela, mambo yanaendaje?
Oa. Kwa hiyo siku hizi nao umekuwa Zuchu sasa, sio? Kutangaza tangaza umbea tu.
Unajua mwanangu umezingua sana, yani kinoma. Hivi imekuwa kwaje mwanangu unatoa siri tena unaenda kumwambia mtu yule tunayemsaka? Ndio hii imekaaje hii sasa?
Mimi sikumwambia bana, huyu jamaa ananisingizia tu.
Kiukweli mwanangu huyu anazingua huyo. Sijui tumfinye. Unatoaje siri wewe? Oa. Unazingua sana mwanetu.
Alafu unajua nini mwanangu? Huu ni wa kuzingua tu. Unajua na dharau hivi inakuwa kwaje anatoa siri tena? Ye?
Oa. Oa Chembe, tunamchelewesha.
Oa eh. Jembe tumshenyete basi. Oa, uzushi uzu. Wa, mbavu sana wewe mwanangu. Shenzi wewe. Alafu unajua ili dijinga kwa yaani unatoaje siri wewe? Boya kabisa. Oa, shenzi wewe. Ah. Wengine wajinga tu yani.
Ah, hawajui alafu itakuwa na kabati moja moja.
Kwenda huko.
Kwanza dada, mpaka sasa umeshanichanganya. Mimi nilitegemea kwamba nikija hapo utaniambia hata masuala mengine. Nashangaa unakuja tu kuniambia yale yale tu. Kwanza umeshanichanganya, ngoja kwanza mimi niende.
Hapana kakaangu, usiende na hasira sana. Haya ni mambo ya kukaa tu na kujenga.
Basi sawa.
Unaweka sawa.
Basi sawa, mimi ngoja niende huko. Hapo nitarudi baadaye.
Haya kakaangu. Mambo ya vijana nao jamani, sasa hivi kaka naye kachukia hapo, yani naambiliki.
Disha boy, yeah. Baby njoo unikumbatie, wewe.
Boy. Yeah.
Hivi Disha ni kweli ameamua kuniacha? Na kama ameniacha, hii mimba atanisaidia nani kuilea? Bibi na yeye ndo hivyo, kelele nyumbani haziishi. Wifi na yeye nilienda kumuelezea akanigombeza. Nitafanya nini mimi? Mbona hili linakuwa ni jambo kubwa? Disha na yeye ameamua kweli kuniacha. Kumbuki tulikuwa tunacheza, tunafurahi pamoja.
Disha boy. Yeah. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Usiku na mchana, wewe ndiye nuru yangu. Kiangazi na masika, mimi nawe mpaka kiyama. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Oh baby, oh baby, oh baby, nakusubiri. Oh baby, oh baby, nakusubiri. Oh baby.
Hapa nitakuwa nina kazi. Nitajaribu kuongea na Disha kama atanielewa. Namuomba tu Mungu anisimamie.
Ningekuwa Mungu wa dunia, ningekupa yote ya dunia. Ningekuwa baharia, ningekupa yote ya baharini. Nikiwa mfalme, wewe utakuwa malikia. Wewe ni malikia wangu, malikia wa moyo wangu. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Oh baby, oh baby, oh baby, nakusubiri. Oh baby, oh baby, nakusubiri. Oh baby.
Mwambie mwite sasa.
Yeah.
Tishon. Tishon.
Naam bibi.
Unatetemeka nini?
Bibi, nashangaa usiku huu unakuja hapa nyumbani kwangu.
Eh.
Una tatizo gani labda?
Wewe. Ndio, kuna tatizo. Kama nataka kukubali, upeleke mambo haya mawili, unikubalie tuwe na wewe. Na mwijukuu wangu sikatai, lakini tuwe pamoja na wewe. Kwa maana mimi nakupenda.
Sasa bibi, unajua mimi sikuelewi unapoongea wewe. Juu mara nini nini. Zungumza kwanza ufunguke nikuelewe. Eh? Unaongelea nini kwanza? Juu mara juu mjukuu wako namna gani? Sawa. Hebu zungumza kwanza nikuelewe.
Ndio, hujui. Nakwambia mimi nakupenda, kama unataka kuwa na amani, unikubalie tuwe pamoja na wewe.
Tatizo lote litaisha kabisa, kwa maana mimi nakupenda huko kwenye moyo wangu. Hujajua tu.
Sijui mimi na mikosi, mimi bibi mwingine bwana. Sasa wewe kweli mzee mzima hivyo unaniambia mara unanipenda mara unafanya hivi. Sasa mimi unajua kabisa, sawa? Nampenda mjukuu wako. Alafu leo unakuja unaniambia kwamba unanipenda wewe. Nikupeleke wapi mzee mzima hivyo? Eh? Kwanza unasikia? Achana na mimi kwanza. Mimi nampenda mjukuu wako, sawa? Usinichanganye unajua.
Nini mzee? Unione? Hebu niangalie ulivyo. Niko vizuri.
Hivyo mbibi wewe unazunguka mbele yangu nini? Kwanza wewe unataka unitia mikoseti.
Penda.
Hakuna cha kunipenda, hakuna cha kunipenda hapa sitaki.
Nakupenda sana.
Acha ujinga.
Wewe tisho ni bwana.
Kwanza usiniguse, usiniguse. Kwanza achana na mimi kwanza.
Sawa. Tisho nifungua basi. Mimi nakupenda mno. Fungua basi baby. Hebu fungua basi, mimi nakutaka. La sivyo utajuta. Mimi nakupenda alafu ng'ang'ania mjukuu wangu, sitakuwa pamoja na yeye.